Makusudio ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, aliyoweka katika ofisi hii tuweze kuyatimiza, na hali kadhalika kiongozi wetu katika ofisi hii, makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, sisi kama wasaidizi wao tuko tayari kuhakikisha tunapambana mambo yaweze kwenda mbele. Nikushukuru sana Katibu Mkuu, toka nimefika nimeanza kazi, nilianza kazi katika jiji la Dar es Salaam kukagua viwanda na maeneo mbalimbali, lakini hali kadhalika nilikuwa Zanzibar na hali kadhalika nilikuwa tena hapa Dodoma nikakagua viwanda mbalimbali. Nifanikiwa kutembelea viwanja vinaofanya recycling ya zile taka za plastiki pamoja na machinjio ya hapa Dodoma. Kikubwa zaidi nimeona kuna maeneo makubwa ambayo tunapaswa tufanye kazi kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele katika maeneo haya mawili, eneo la Muungano na hali kadhalika eneo la mazingira. Kwa vile leo ni kikao cha kazi, jambo la kwanza ni shukuru kwa taarifa Katibu Mkuu ulioitoa kuhusu katika eneo la Muungano. Nishukuru kati ya kero 25 za Muungano au changamoto za Muungano, changamoto 15 zimeshapatiwa majawabu, bado changamoto 10. Katika changamoto hizo, changamoto 7 ambazo zinasubiri tu kile kikao cha pamoja cha kati ya upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na upande wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Nadhani hilo katika vikao vitavyokuwa vimeshapangwa kwa mujibu wa utaratibu, tuweze kuhakikisha vikao hivyo vinakaa na kuhakikisha kwamba yale mambo yaweze kutolewa katika orodha ya changamoto za Muungano. Lakini kuna maeneo matatu ambayo haya hayahitaji kikao. Kinachotakiwa ni kuandaliwa kwa hati tu, baadaye hati ya makubaliano kwa ajili ya taratibu zilizowekwa ili mradi iweze kusainiwa hati. Sasa ninafahamu jambo hili halihitaji vikao. Kubwa zaidi ni kuelekeze Katibu Mkuu sasa jambo hili ndani ya muda mfupi tuweze kuhakikisha hizi hati zimeandaliwa na ziweze kusainiwa kwa ajili kuweza kuondoa katika haya maeneo matatu katika zile changamoto za Muungano. Kwa hiyo jambo letu la kwanza la kuanza nalo, Katibu Mkuu, la haraka haraka ambalo halihitaji vikao ni hili tu la haraka, kuhakikisha hati hizo za makubaliano ya taratibu zilizowekwa ziweze kuondoa. Na hayo ni maeneo matatu. Eneo la kwanza ni tatizo la usimamizi wa ukokotoaji wa ukusanyaji wa kodi kwenye huduma za simu unaofanywa na ZRB, na pili ni kutungwa kwa sheria mpya ya mamlaka ya usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu, sheria namba 5 ya mwaka 2020, na tatu, changamoto ya uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar. Jambo hili limeshafanyiwa kazi. Sasa kilichobakia ni swala zima la kuandaa tu hati ya makubaliano. Jambo hili ni kuagiza Katibu Mkuu ulifanye haraka iwezekanavyo tuweze kulimaliza. Na kikubwa zaidi, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo ofisi yetu na hasa ikishirikiana na Wizara ya Fedha, kwa sababu nakumbuka naona changamoto nyingi zilizobakia zinahusu mambo ya fedha, kuhakikisha kwamba yale ambayo ya kuweza kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo tuweze kuyafanyia kazi, tuweze kuyamaliza kwa kadiri itavyoonekana inafaa. Lakini jambo la pili ni upande wa mazingira. Nishukuru sana Katibu Mkuu kwa taarifa yako ya mazingira. Nimefurahi kwa kutupitisha upande wa mazingira na miradi mbalimbali inayotekelezwa katika upande wa mazingira, lakini si hivyo tu, hata miradi ambayo iko katika hatua mbalimbali ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika upande wa mazingira. Hata hivyo, upande wa mazingira tuna changamoto kubwa, hasa kutokana na changamoto yenyewe ya kimazingira. Tufahamu si Tanzania peke yake, nchi mbalimbali hivi sasa changamoto ya mazingira imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo sisi sio kisiwa, tunapaswa tuweze kujipanga vizuri katika upande wa mazingira. Nishukuru sana wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki katika kuhakikisha swala zima la utunzaji wa mazingira. Najua kuna shughuli nyingi zinazoendelea, lakini naomba kusema kwamba bado kidogo tuna kazi kubwa ya kufanya uratibu. Hili Katibu Mkuu ni kuelekeze. Jambo la kwanza, watake wadau wote wa mazingira waweze kuhakikisha unawaratibu vizuri katika ofisi yako, kwa sababu na hili itasaidia kupeleka rasilimali pale inapohitajika. Maana wakati mwingine kama tuna wadau wengi wa mazingira lakini wanafanya katika eneo moja shughuli ile ile inayofanana, hiyo ni duplication of resources.
Tutakuwa tunapoteza nguvu nyingi katika eneo moja. Kwa hiyo uwatake wadau wote wawe chini ya usimamizi wako, ili mradi kwamba ajenda ya mazingira tuweze kupata mafanikio makubwa sana ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa vile mazingira yamekuwa ni changamoto kubwa, na ninafahamu kuna juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika miaka yote kwa lengo kubwa ni kwamba lazima tuweke mazingira yetu rafiki. Lakini hata hivyo nafahamu bado changamoto ya mazingira ni kubwa ndani ya nchi yetu. Na nipende kusema kwamba ninatamani sana kama nikiwa waziri ambao nimepewa dhamana katika eneo hili, nione katika kipindi ambacho tumepewa dhamana hii tuweze kupata mabadiliko makubwa katika upande wa mazingira. Mimi na ninyi ambao bahati nzuri wote tumeteuliwa katika kipindi ambacho hichi kinachofanana, ninatamani sana kutumia timu hii ya wataalamu wetu na watu katika ngazi mbalimbali na wadau wetu tuweze kupata mafanikio makubwa katika upande wa mazingira. Ni wazi nchi yetu ikifanya vizuri katika mazingira itakuwa ni nchi yenye kivutio kikubwa. Ndio maana nataka kipindi hichi mpaka tunapofika mwaka 2025, nataka kidogo angalau tuweze kupata kitu cha kujifunza chenye mafanikio makubwa katika mazingira. Na hili, Katibu Mkuu, ni kuagize. Jambo la kwanza, nataka tuanzishe kampeni moja kabambe ya mazingira Tanzania. Nafahamu kuna kampeni mbalimbali za kimazingira huwa zinafanyika, lakini hii ni kampeni kabambe ambayo itafanyika Tanzania, kampeni ambayo utaitafutia jina, lakini mimi napenda iwe Tanzania yangu, mazingira yangu ninayapenda daima. Hii kampeni hii itakuwa ni kampeni ya aina yake. Nataka katika kampeni hii kila Mtanzania, kila mdau, kila mhusika aweze kuhusika katika kampeni hii. Na kampeni hii, Katibu Mkuu na timu ya wataalamu, tunataka kampeni hii iwe kampeni ya kwanza ambayo haijawahi kutokea. Jambo la kwanza, kampeni hii tunataka tupate washindi ambao washindi wale watakaopatikana wapewe tuzo maalum, wapewe medali maalum za ushindi, na tuwatangaze dhahiri kwamba hawa ni washindi wa kimazingira. Lakini hawa washindi, Katibu Mkuu, nataka ikiwezekana pale watakapopatikana, nataka waende wakatalii katika moja ya hifadhi zetu za Tanzania kama ni zawadi yao moja kubwa. Na kampeni hii, Katibu Mkuu, nataka iguse maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, kampeni hii tutazishindanisha wizara zote. Kwa hiyo wizara zote zijiandae katika kushindana katika usafi na utunzaji wa mazingira. Na hili, Katibu Mkuu, ujipange vizuri, kwa sababu itakuwa ni jambo la aibu sana wizara inayohusu mazingira alafu ikafanya vibaya. Kwa hiyo niwatangazie mawaziri wote na makatibu wakuu wote, sasa kuna kampeni inakuja ya kushindana katika usafi na utunzaji wa mazingira. Na hapa katika mji huu wa serikali ambao mimi naita Magufuli City au tunaita Magufuli City, tunataka tuzione wizara jinsi gani kila wizara imetengeneza mazingira yake kuwa kama ni mfano. Yoyote atakayekuja Dodoma anasema nataka niende Magufuli City, lakini aseme wizara fulani ndiyo bora zaidi kuliko wizara nyingine. Kwa hiyo wizara zote zitaenda kushindana katika kampeni hii. Lakini pia taasisi za serikali za umma, manake ina maana kwamba hapa tutawakuta akina TARURA, akina TANROADS, akina DUWASA, akina DAWASA, akina SHIWATA, wote wale taasisi za serikali. Nataka tupate taasisi katika wizara, nataka tupate wizara tatu bora ambazo zitakuwa ni washindi na tutawatangaza, tutawapa tuzo maalum. Lakini taasisi za umma nataka tupate taasisi tatu bora za umma. Lakini kutakuwa na taasisi binafsi. Hapa nikiwa na maana kwamba zile NGOs za kitaifa na za kimataifa, kama kuna UNICEF, kama kuna Plan International, kama kuna nani, hawa nao wakashindane jinsi gani kila mmoja aliweza kudiriki kufanya vizuri katika kipindi cha kampeni katika usafi wa mazingira. Huu ni upande wa taasisi. Lakini kampeni hii tutaenda kuzishindanisha mikoa yote 26. Tunataka tuone mikoa 26 ni mkoa gani umekuwa bora katika utunzaji wa mazingira, usafi na utunzaji wa mazingira. Wakuu wa mikoa Nataka tuone nani mkuu wa mkoa amekuwa kinara ndani ya Tanzania na tumpe special medal. Tunataka tupate watu watatu. Nina imani wakuu wa mikoa katika hili wataenda kushindana sana, tupate mkoa bora na tutautangaza rasmi. Lakini tunataka tushindanishe majiji yetu. Tuna majiji takribani 6. Dar es Salaam pale, tuna Mbeya, tuna Tanga, tuna Dodoma, tuna Arusha na tuna Mwanza. Tunataka tupate majiji matatu. Hii ni kampeni kabambe. Lakini tunataka tupate manispaa 3. Tunataka tupate halmashauri ya miji 3 na hali kadhalika halmashauri za wilaya. Zote ni halmashauri gani imekuwa bora? Tunataka tuzipate 3 ambazo zimeshinda katika usafi na utunzaji wa mazingira. Kampeni hii hali kadhalika itaenda kuzishindanisha taasisi zetu zinazotoa huduma mbalimbali. Tunaenda kushindanisha vyuo vikuu. Nataka tuone chuo kikuu kipi kimekuwa kinara ndani ya Tanzania. Tunataka tupate vyuo vitatu washindi wa Tanzania. Kwa hiyo wakuu wa vyuo vikuu hivi, sasa kampeni hii inakuja jinsi gani kila chuo kilifanya usafi na utunzaji wa mazingira. Imani yangu vyuo ambavyo havijapanda miti, imani yangu wataenda kupanda miti, na tumesema kampeni hii itaenda sambamba na upandaji wa miti ya matunda. Kwa hiyo tutaenda kushindanisha vyuo vitatu, vyuo vyote kitu tutapata washindi watatu. Tutaenda kushindanisha vyuo vya kati, vyuo vya ualimu, vyuo vya afya, vyuo vya ufundi, vyote vitaenda kushindana. Tunataka tupate washindi watatu. Lakini tutaenda kushindanisha hospitali za rufaa za mikoa. Tunataka tupate hospitali za mikoa 3 zilizotunza vizuri mazingira yake na kupanda miti ya matunda. Tutaenda kushindanisha hospitali za wilaya. Tunataka tupate hospitali za wilaya 3 zilizoshinda. Halikadhalika vituo vya afya 10 bora ndani ya Tanzania ambavyo tutaviweka katika eneo maalum kama hivi ni vituo vya afya 10 bora. Tunataka tupate zahanati 10 bora. Na kwa upande hizi wa taasisi za umma, especially vyuo vikuu, vyuo vya kati, hospitali, tutatafuta zawadi maalum zinazolingana na utendaji wao wa kazi. Tutaangalia, na hili tutaendelea kulitangaza hapo baadaye, ni zawadi za aina gani, ni zawadi za je, ni magari au ni nini? Tutakuja kuelezana siku ya uzinduzi wa kampeni hii. Lakini tunaenda kushindanisha shule zetu za sekondari. Katika hili tuna shule za sekondari nyingi sana. Katika shule za sekondari nataka niwaone wanafunzi wa Jangwani wakiwashinda wanafunzi wenzao wa Mpanda Girls, wote shule za wasichana. Nataka niwaone wanafunzi wa Ihungo wakiwashinda wanafunzi wa Iyunga. Tuone tupate shule 10 bora. Na hili na matamanio sana, shule zitakazoshinda tuwape magari ya shule. Ni gari ya aina gani nitajua, lakini natamani wanafunzi wakashindane wakapate magari ya shule kwa shule zitakazoshinda. Lakini sambamba na hizo, shule hizo zitaenda sambamba na utungaji wa nyimbo maalumu ya mazingira. Kwa hiyo watashinda kimazingira katika kuweka mazingira yaliyokuwa safi na upandaji wa miti ya matunda, lakini tutapata na nyimbo bora iliyotungwa na shule inayohusu mazingira. Na hapa tutataka tupate shule 10 bora, na shule hizi Mungu akijalia tunataka tuzipatie magari ya shule. Sasa ni wanafunzi ambao wanahangaika magari ya shule, hii ni fursa ya kwenda kushindani nani atapata gari la shule kupitia kampeni ya mazingira. Na hizi tutaenda kuwashindanisha hali kadhalika shule za private, shule za serikali kivyao na shule za private kivyao. Tutataka tupate shule za sekondari 10 za serikali, lakini shule za sekondari 3 za private. Hii ni kampeni kabambe. Na hali kadhalika tutaenda kushindanisha shule za msingi. Shule za msingi hizi zitakuwa na zawadi zao maalum. Huku tumelenga katika upande wa pikipiki katika shule za msingi, lakini upatikanaji wa madawati na vitabu vya shule. Hili tumelikusudia hilo. Lakini humu katika zawadi hizi tutaangalia na upatikanaji wa kompyuta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na TEHAMA tunaipeleka mbele. Kwa hiyo kampeni hii inaenda sambamba na ukuzaji wa elimu, inaenda sambamba na utoaji wa huduma bora ya afya kama nilivyosema, hospitali za rufaa za wilaya, za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya vitaenda kupata vifaa maalum kwa ajili ya utoaji wa tiba. Hii mkiwepo vitanda, magodoro na vitu vingine ambavyo vinahusu katika upande wa hospitali. Kampeni hii tutaenda kuzishindanisha ukiachia maeneo hizi taasisi za, lakini tunaenda kushindanisha viwanda. Tunataka tuone viwanda mbalimbali vilivyotunza mazingira. Katika hili tunataka tuone kwamba Mtu ana kiwanda chake, eneo anakuzunguka kiwanda, jinsi gani ameweka miti mizuri, ametengeneza mazingira mazuri. Kwa mfano ukienda pale Dar es Salaam, natamani kama yule Bakhresa pale kiwanda chake pale amezungusha maeneo yake na kutengeneza vizuri katika kama maeneo walkways vizuri, hicho ndio kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo viwanda tutaenda kuvishindanisha viwanda vyote nchini, na tunataka tupate viwanda vitatu bora vilivyoshinda na kupata tuzo maalum ya usafi wa mazingira. Lakini tutaenda kushindanisha migodi. Ni migodi ipi ambayo yenyewe iliacha kutiririsha maji yanayozuru wananchi? Ni migodi ipi ambayo imeweka mazingira yake vizuri zaidi? Na migodi hii tutaitangaza kimataifa kwamba migodi hii kwa Tanzania, nchi mbalimbali fahamu migodi hii imekidhi vizuri zaidi, na kupitia taasisi yetu ya NEMC itatoa tuzo maalum kwa migodi hii. Lakini tunaenda kushindanisha hifadhi zetu za taifa. Ni hifadhi ipi ilikuwa ni bora katika utunzaji wa mazingira? Tutaenda kushindanisha hifadhi za wanyamapori, haya game reserve zetu hizi. Tutaenda kushindanisha ipi ni bora zaidi kuliko zingine. Lakini hali kadhalika tutaenda kushindanisha hoteli zetu, hoteli ya kuanzia nyota 1 mpaka nyota 5. Ipi ilikuwa ni bora katika utunzaji wa mazingira? Tutaenda kushindanisha mpaka hizi nyumba za kulala wageni za kawaida. Ipi ambayo kitanzania, zipi tatu bora zilikuwa Tanzania hizi tunasema zinasifika katika Tanzania katika upande huo. Lakini tunaenda kushindanisha upande wa viwanja vya ndege. Ni kiwanja gani cha ndege kilikuwa ni bora kuliko vyote katika utunzaji wa mazingira? Inawezekana Dar es Salaam International Airport ikawa ni kubwa, lakini ikashindwa na kiwanja cha ndege cha Tabora. Kwa hiyo hili tunataka tuangalie wale ma managers, wakurugenzi wanaotunza viwanda hivi, kipi kiwanja cha ndege bora Tanzania ambacho kinasifika kwa usafi. Lakini tunaenda kushindanisha maeneo ya masoko. Tumejenga masoko mengi sana. Hivi sasa hivi kumbukeni, tulikuwa na ujenzi wa masoko takriban 18 na yanaendelea kujengwa na mengine. Ni soko lipi bora? Soko la Kisutu, soko la Magomeni, soko la Ndugai, soko la Njombe, soko la Morogoro. Ni soko lipi bora? Tutaenda kushindanisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo tutashindanisha hali kadhalika maeneo ya kutupa taka ngumu. Ni madampo gani ambayo katika jiji gani yamekuwa ni bora zaidi kuliko mengine? Kwa ujumla tutapata jumla ya washindi 152 katika shindano letu hili. Shindano hili litazinduliwa siku ya mazingira, siku ya tarehe 15, mazingira tarehe 15, tarehe 5, siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 ni siku ya mazingira. Kwa hiyo tunatarajia shindano hili litaenda kuzinduliwa, kampeni hii ambayo ndani yake kuna shindano itaenda kuzinduliwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 6, na tunatarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndio atakuwa mgeni wetu rasmi wa siku hiyo ya mazingira na kuzindua kampeni hii kabambe ya kihistoria ambayo lengo letu kubwa ni kwamba kufanya Tanzania iwe nchi kielelezo katika utunzaji wa mazingira. Katika hili manake itapozinduliwa kampeni itaenda mpaka mwakani siku ya tarehe 5 mwaka 2022 mwezi wa 6 itakuwa ni siku ya kutangaza washindi na kuwapa zawadi zao. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tutaenda katika jambo hili lililokuwa kubwa. Lakini jambo hili itakuwa sambamba na kutoa zawadi kwa wanahabari. Ni waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali. Tutaweka katika clusters, wale wa television, wale wa redio, bloggers, magazeti na vyombo vile vyao vya habari. Ni chombo gani kimekuwa mahiri katika kutoa habari za kimazingira? Majaji wetu, tutakuwa na majaji maalum ambao ni wenye weledi sana katika mazingira na fani mbalimbali, watakuwa wanatoa grading za watu waliotunza, waliofanya vizuri katika kampeni ya mazingira. Kwa hiyo waandishi wa habari ni waombe, tutakuwa na tuzo maalum za mwana mazingira, mwanahabari katika eneo hilo. Kwa hiyo naamini waandishi wa habari watapambana katika, na kuna zawadi nono kwa waandishi wa habari. Sitaki kuisema hapa. Nani atakuwa mwandishi wa habari mwana mazingira bora zaidi Tanzania, na tutamtangaza katika maeneo mbalimbali. Hilo moja. Lakini tutakuwa na mtu aliyotunga wimbo bora wa mazingira, wale wa shule, lakini msanii yoyote aliyotunga wimbo bora wa kimazingira naye atadondoka katika siku hiyo ya utoaji wa zawadi. Hii kampeni hii haitoacha mtu. Nia yetu kubwa ni kwamba tunataka Tanzania iwe nchi shindani.
Sasa tutapata takribani washindi 152 katika kampeni yetu hii. Katika kampeni hii washindi hawa, zawadi ukiachia tuzo, zawadi nono katika kampuni hii tutaomba wenzetu wa TANAPA, hawa washindi hawa wote waende wakatembelee katika mbuga moja, hifadhi moja ya Tanzania ambayo tutakuwa tumenani, itakuwa ni sehemu moja kubwa sana, na tukio hilo litaenda live siku hiyo, kwamba hawa ndio wabobezi wa kimazingira wanaenda kutembelea kokote tutapopanga, aidha mlima Kilimanjaro ama Serengeti ama Ngorongoro ama Ruaha ama Nyerere National Park, kokote tutavyoona inafaa, tutawakodia magari maalum, wataenda kutalii kama ni moja ya zawadi kwao ya jambo hilo kubwa la kimazingira watakuwa wamelifanya katika ushindi huo. Ndugu zangu, hili jambo hili ukiliangalia litakuwa na faida zifuatazo. Jambo la kwanza, litaweza kusaidia kuongeza utalii wa ndani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.